Vipi wasee, ni Alberto hapa Maisha States.
I mean, yeah.
Leo ni karibu ya Christmas Eve hivi.
It's not Prostoria. Yeah.
Nimekam huku last minute shopping kwa hii place inaitwa Best Buy.
Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara.
Nachukua hard drive liko on sale hapa, mimi ni special member, ndio hii hard drive hapa hivi ya kustore video zangu bana za nini, video za YouTube.
Kubonga ni biashara. Sauti taki hasara.
So mwana, without further ado nichukue haraka haraka before hii sale iishe. Unajua after Chrissy price ni ile ya kawaida inarudi back to normal. Umeona sasa? So one of the best thing ni kimbia hapa hivi nichukue hii kitu haraka haraka. Naenda one more stop, naenda mpaka place inaitwa Bloomington, nichukue SD cards zingine za kutumia bro mtaani, alafu tumalize story hivyo hivyo. So mazee ndio hiyo sasa. So duka yetu ya electronics inaitwa Best Buy. Ndawashow in a few minutes. Sawa, tuende basi. Nda back up mdogo mdogo hapa hivi. Napeleka tour, ni a long drive lakini mwana acha ni record hapa haraka haraka tukiongea. Kwani niko wipers ziko on ama vipi? Sasa vaa kofia, kuna njeve kiasi, msishangae mazee. Tunatembea hapo nyuma simuoni. Acha nitoe ngoma bwana, sitaki story mob za ngoma ngoma hapa. So ndio hii place mazee ni strip mall hapa inaitwa Maple Grove. Naingia place inaitwa Bloomington, ni kama south from hapa, hapa ni north north hivi. Naenda all the way to the south. So ni niwashow Best Buy haraka haraka muone vile inakaa. Best yenyewe ndio hii Best Buy store. Naona hii imeandikwa Magnolia Home Theater. Ndio hiyo Best Buy sasa. Hii ni ya Maple Grove store. Kuna kadhaa kadhaa hapa hivi. But hii kampuni headquarters ni Minnesota, ndio headquarters. Family moja ya wadosi hapa hivi. Oh, sijaona msee hapa. Your mother. Ya wasee wanapita hapa wengi. Acha niende mdogo mdogo. Waende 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 tu. Na katika nimekam kudeliver ma packages na van. Van kubwa sana. So naingia mdogo mdogo hapa hivi niteremke kwa strip mall. Mbona ndio hizi mavan zao hapa hivi zinaitwa Geek Squad. Wanakuinstalia TV hapo haraka haraka na wifi na kila kitu. Ndio Geek Squad yao basi. Hapo juu ni freeway by the way, ile 94. Ni mall iko kando yake hapa hivi. Kuna baridi kidogo lakini nimetoa jale na nimeki video bana. So mazee leo ndio hizi kamera zingine hapa hivi na kwa the last day na film nazo, alafu ndazipack pack nizitume Kenya bana. Kuna wase wamekuwa wakiulizia mara mob sana. So hizi kamera, this is the last time I record na hizi kamera, alafu after this tatumia kamera zingine. Ama vipi? Nasikia sasa sema nianza kubonga Kingoso siku hizi, niache mambo ya Kiswahili sasa, Kiswahili mingi. Bonga Kingoso. Sijui oh, naoma kiasi. Tuna vile hii itaenda juu mazee, kuna vile nimezoea kuongea na wasee Kiswahili wasee wa mtaani. Unajua ukianza YouTube lazima upick audience yako. Ujue this is my audience, alafu una stick to them. Hivyo hivyo. Ukianza na audience unakaa nao. Si unabadilika badilika kila siku. Haikuwagi poa hivyo. So mimi audience yangu itakuwa Kiswahili speaking people peke yake. Alafu kuna mwingine. Sasa kuswitch kuingia kwa Kingoso, labda nakuwa explain tu ma video fupi fupi hivi za Kingoso. Kitu fulani. Itakuwa weird but what do you do? Wasa na complain. Unaona? The people have spoken. So hapa kuna short moja nilidiscover last week by the way, kama by accident. Takiingia kwa freeway na turn hapa hivi right, alafu naenda all the way. No. Back kwa freeway. Kuna lights fulani hapo hivyo. Discover by accident, kulikuwa na accident moja hapa hivi, alafu nikasema acha nipitie hapa hivi, nikaona ala kumbe nashikana hapa hivi mbio mbio. Hii inaitwa Main Street Extension. Nimebeba mavitu kwa van sasa hii iko stable kidogo, kuna nimejaza jaza vitu. Kuna vitu mob sana.
Nini hiyo? Kuna something na shake shake hapa hivi, sijui ni nini tena. Hata sijui ni nini hiyo. Oh, ni drink. Naitoa hapo. Sitaki kelele mingi sahi. Imekiwa hapo. Oh, cheki mimi. Atupamba. Sikuwa na cover, tafuta place ya kuweka chupa bana. Wacheni mambo ya distracted driving. Naona hivyo ningegonga mtu haraka haraka. Nafikiri naenda straight kumbe na turn. Mandio shoti. Nikama hapa hivi straight kwa freeway. Cheki. Oh, hapa hivi. Nisahau nafaa kuturn left hapa. Tunaishia Bloomington. Acha kofia. Nimedo hivi tu ndio ni make video. Acha nione vile inakaa. Set camera hapa hivi place moja. Nataka kukam in the future nakam kuinterview wasee kaa tuna drive. So nikuweka hapa hivi na unaona kama msee amekaa hapa na passenger, alafu ingine ile side ingine mimi na passenger hivyo hivyo. Tunabonga bonga tukienda. Itakuwa poa hivyo. View ingine tu different ama vipi? Sijui inakaa poa ama tutaona tu. Juu hii hapa mbele hii inakuwaga tricky. Sometimes camera iko too far. So nimebuy kamera kadhaa, nimebuy GoPro Hero 13 moja, niko na 12 ya wife, 12 yangu, hizo ni tatu. Alafu kuna Insta 360 ya bro, but naitumia kidogo. Bro anaenda when? Anaenda sometime next year, mid month next year, mid January hivi. So bado after festive season hivi ndio anaishia. Mimi nimekuwa job kama kawaida. Niko na day off leo, alafu kesho immediately naingia back to grind tena. So sijui mtaona hii video lini, labda ni kesho ama ni leo, hata sijui. Lakini nataka kuwawishia Merry Christmas. Na kama tutaonana after Christmas itakuwa and a Happy New Year. Mukule happy, kaa na familia, recharge. January turudi back to grind ama vipi? Kama kawaida. Kuna msee ameniuliza hapa swali moja ilikuwa ina disturbing sana. Anauliza kama ati mbona kuna wase wana coming States alafu wanaumia. Ni kama wanaumiaumia sana, wamechoka na hii life. Sijui na video ya nani. Nikamshow mazee unafaa kuwa careful na video. Sometimes hiyo video inaweza kuwa ni clickbait, somebody just making a video assumption, ama sometimes genuinely anakuwa stressed up. Basically hii time ya winter, mwana sahi ni saa 9. Sahi ni kama 3:44 hivi, I think so. Acha nione time. Yeah, 3:44. Lakini by 4:30 giza inaingia. Muona hivyo sasa? So tuna suffer from depression. Ile we have shorter, unatoka kwa asubuhi kwa hao kama kuna giza, unakaa jioni kama kuna giza. So kuna vile unafeel kama uli miss out on the whole day. Ni hii phenomena ya kuishi Northern Hemisphere. Juu tuna shorter days, longer nights. So it's more dark than light. Ndio huwa unawasema kama ma miti za Christmas, vitu kaa hizo, ndio i light up. Umeona sasa? Tunaongeza hii heat kidogo ama itaenda reduce kidogo. Sitaki interfere na video sana. So ni kujipanga tu kuja hapa hivi. Of course the first day uta mess up, utakuwa na you'll spend more money, au utakuwa na ile, unajua ukitoka kwa place ya lack of money, kuna vitu ulikuwa tamani kuwa nazo. So kuja hapa hivi the first few years you'll waste money. Bora tu vile mimi nawaambia kama vile mbonga hapa hivi, usi end up in debt, consumer debt. Sikia vile mimi nasema, yani kama for your own good. I mean, if you don't want to listen, it's okay. You can just experiment pia, si mbaya. Lakini mu prefer usi make the same mistakes we did. Naelewa? Just be a little bit different. Hata kama una hiyo consumer debt, try usave hiyo pesa. Na ile book iko naongea juu ya Dave Ramsey, ile ya Financial Peace University. Delayed gratification. Kama unataka kununua PlayStation 5, save up at least halfway, nunua na credit, alafu lipa hiyo halfway immediately. Ndio usilipe interest mingi sana. Naelewa? Make two wise financial decisions za kusaidia in the long run. Hiyo ninaweza sema. Juu it's very easy kuwa straight alafu uingie in debt mara moja. Ina happening so fast unashangaa. Kama hii so far nimespend kama I think almost $2,000. Sikupenda kwangu, Ni ile vitu ziko cheaper kidogo. The things I've been wanting to buy since the beginning of the year, kama hii hard drive 20 TB. Normal price ilikuwa 450 plus tax kama 500. Lucky enough nimepata hapa hivi na 299, $300. Mpaka nasikia ni buy kaa mbili hivi. But nimeona because nataka ku create a different type ya memory ya video zangu, na kununua ile NAS ile una buy ma hard drive, alafu ina kama ki single kinini hivi. Ni almost the same price kama tuseme naweza invest kwa hiyo shell yenyewe ni kama 8 slots, ni kama tuseme 700, alafu ni buy my hard drives as it grows, sababu kuna ile unaweza expand pole pole. That's what I want to do. So this is the last hard drive na buy kama video. Jumaze video zangu zimeshona ni aje, zimejaa kabisa. At least ni rearrange kidogo nikuwe na time ya kubreathe. Nijue hii inakaa hapa, hii inakaa hapa, pale na pale. Umeona sasa? So itakuwa tu hivyo na flow hivyo pole pole. So tuka a long drive hapa tunaenda place inaitwa Bloomington. Hapa sijui ni Brooklyn Center ama ni Plymouth, hata sijui. Tunaenda all the way mpaka south. Tuko north hapa, north of the metro, alafu tunaenda all the way to the south of the metro. So unaona it's a good drive ya kubonga bonga. Alafu naona giza inaingia ni 3. By the time nafika itakuwa labda giza already. Temperature iko -1 sahi. Naweza show hapa hivi haraka haraka kama mnaweza ona. Wapi temp yangu? Actually ni 0, inasema 0. But the more inaingia dark itakuwa -1. Hii ni Celsius. Mtu mia Celsius kwa hii hapa ndo ni sababu mjue hivi, kama wewe ni binadamu alafu uko below 0, unajua hapo hivyo wenyewe una freeze. Hakuna story hapo, unaona? Tusidanganyane. So hii mambo ya Fahrenheit mimi sitaki kujua. Fahrenheit ni ya nani hiyo? Hiyo si yetu hiyo. So ndio hivyo bana. So na drive all the way. Hizi GoPro mpya by this zimekam na system poa sana juu kuna zile ni kama 3/4 inch hole, ile hole. So sitaki kutumia hizi ma clip clip mob kama hii clip. Unaona kama hii clip hapa, hii ni clip moja hii. Kwa hivi ile shoe. Hizo vunjika sana by the way zangu. So I won't need to use that anymore. Wameimprove hizi GoPro zote mpya. Kama 13 kuna hiyo kitu, 12. So na change kidogo. Alafu kuna DJI Osmo, kuna Action, na kuna vitu mob. So hizi niko na GoPro Hero 11, chana cha msa ingie. Simwache anakimbia sana. Chevy. Nini mbaya na hii gari yake? Kama kuna shida fulani. Imekaa chini, ma airbag ime deflate. Ina sit very low. Anyway, endelea hivyo. So nime upgrade, niko na 12, 12, 13 na Action 5. Hizo ni zangu. Alafu kuna ile 360, labda ndai test maybe kesho kama kuna time. Sijui, lakini nachukua tu ma SD card za bro mbili, alafu nianze kupack pack vitu polepole, nipatie bro akwe. Kuna bro ule ako mtaani, kuna bro ule ako hapa. Ule ako hapa itonga Kolo. So nataka kupakia vitu za bro Kevo, nipatie Kolo akae nazo standby. Saa hii tu kama niko day off. By the way, juu hii wiki ni Christine, ni mid of the week. Nimekuwa job jana, leo nimepata day off juu ni Christmas Eve. Kesho, guess what? Ni off, Thursday niko job tena. Si niwaambie mwaga na hustle tu, hakunanga holiday, hakunanga story. Mwaga na hustle yangu ni real kabisa. So it never stops, the grind never stops. Namaliza hii tunaanza ingine immediately. Umeona sasa? But ni hivyo, sijali sana. Yani what do you do? What do you do? Hakuna choice, ni hivyo tu sasa. Unaona? Nimeweka kamenje kwa window ndio ni wa show view tukienda barabara na kila kitu. Hope inakaa poa. Siko adjust sana horizon. Juu hii truck iko low kidogo, truck yao a little bit high. So msishangae mnaona barabara full time nashindwa kunaendaje kwani. Mbona anakimbia kimbia hivi huyu tena? Mwache aende. Na exit nini? Acha nimwache, unajua wasee watakuwa na shida zao mingi saa hii. Tume speed up tu all of a sudden na shida niaje kwani? Na pause ngoma. Niko na nyinyi saa hii.
So kuja hapa jichunge, usispend do mob sana juu ya holiday festive. I mean, nunua ama the trick is ukiona Christina karibia, save save kado, save save do kiasi ya kubuy shopping. At least ukitumia credit card unajua ukianza Januari hautakuwa broke sana, utalipalipa. Kama nimevumilia sana this year, sijabuy anything. The only thing nimebuy ile camera wise ni ile screen moja itonga Ninja, ile monitor peke yake. Hiyo niliangukia by the way, nilipata inauzwa sale moja ya kawaida hiyo kama $500, nilipata $300 brand new and open. I think hiyo box ilikuwa damage kitu kaa hiyo, ile wangeuza kwa store, kaniuzia very cheap damage package hivyo tu. So tatu inadujua poa kabisa. That's it. Nimekaa hivyo the whole year. Nilipalipa deni ya kaa 55,000 lakini imeisha. So sahii na buy buy ma GoPro nipatie bro, nisukumie bro. So wala wasitaka kamera bro atapatiana vile anajua ni yeye. Sasa mimi sijui. Yeye ataamua yeye mwenyewe. Mumpatianga zile na ameniomba zingine kama hiyo 360 ni brand new yake. Sijui hata sijaitumia before by the way. Muone kama ni editing yake ni story mob. Sema mwa kuitia zi. So mko hivyo mazee, mko na a Merry Christmas and a Happy New Year. Kama tutaongea karao pull msee ama nini? Hata sijui. Karao ndio hiyo hapo. Christmas lights already. So ndio hivyo bwana, nasikia sana nalalamika ni aje mimi sikuwagi na do. Mimi niliingia trucking. Nimewaambia kila siku nilikam to trucking nikaingia trucking. Imeniokolea sana hii trucking by the way juu iko na do from day one. Nilikuwa najua hata before niingie iko na do. So ukianza trucking poa poa, work too hard. Si ati unaingia alafu unakuwa tena mlazy. Una work hard. Unajipata uko comfortably middle class. Comfortably. But lazima uput in the work. Si ati una relax. Desire yangu ilikuwa tu kuishi better life than I grew up nikiishi, unaona? So that's what you gotta do. Una focus na something bigger. Oh, usingizi wewe, angalia. Bigger than yourself. So giza inaingia mdogo mdogo, naingia karibu 4. 4:30 giza imeingia already. Ni weird hivyo. Nimebuy dishi dishi kiasi, Mungu anakula masalad. So nimebuy hizo ma salad zangu. Make sure niko naye before kesho stores zaka zimefungwa. Lakini States holiday waga tu ni one day. Watafunga leo mapema after today, boom. Wasifunge leo by the way. Wanafunga saa ngapi hata sijui. Hebu tuone, nimesahau kuangalia. Hapo nataka kufunga. Tuende tu anyway, tutaenda bado. Hii ni Christmas Eve. Kuweza get lonely kama uko peke yako hapo, kuweza get very lonely sometimes. Mi nina familia na I'm going back to my kids and my wife. Unaona, so itakuwa watanipiga piga kelele kidogo, tutaongea ongea, tucheke cheke, wengine wa fight. Hii itakuwa very lonely kama uko peke yako. Tushindo utaanzia wapi sasa? Utakama alafu atashinda sana naanzia wapi? Nimebuy madishi dishi za kufry fry hivi, ma oven oven. So leo ndapika dishi zile tu mawaru manini. Tuweke tu dishi iko hapo ndio anytime sasa kitaka kudishi dishi iko hapo available. That's the best way of doing it. Umeona sasa? Kuna barbecue kidogo, so ukiamka tu asubuhi hivi dishi iko. Tutaharibu tumbo kidogo kesho. Kesho ndakuwa cheat mode. Mimi hata sicheatigi sana by the way. Mukula tu either way. Kasa hii napiga piga hii round nikitembea tembea ndio nipate steps zangu. Sijui nimefika ngapi hata sasa nione. How am I doing? Oh, niko poa, niko poa sana. Hope video ikae poa. Mama kubuy itwaje? Kuna kamera karibu zote siku hizi, kuna Insta360, iko na GoPro yake. It's very good system by the way. Maybe ganji kuwa poa this year na buy. Alafu niwapigie review. Nione vile ina record, alafu nipatiane. I mean, tutadu hivyo tu. Sometimes you got very kama hii inakaa hii nimekuwa very busy hata hii December saa hii. Just sijakuwa na day off unless kuna weather mbaya kama snow na nini. Lakini nimekuwa always busy. Always busy.
Always yani. Kuna snow leo nakaa home, kesho inakauka narudi job. Hata hii wiki nimeambia tu bro niendeshe ndai juu mazee, unajua dere hawezi kubali hiyo story. Takaenda kae na familia yake. Unaona sasa? Hope kama inakaa poa na ishuku, lakini tuirearrange vizuri baadaye. Ivan Yoga na vitu zingine zina shake shake huko nyuma, sijui ni nini. Ilikuwa imefungwa hapa hivi, inaitwaga itwaje hii? Nimesahau jina hata. Bulkhead. Wakaikata, walikata by the way. So nimeweka jale yangu moja hapa chini ndio iblock ile baridi isiingie hapa mbele. Sasa mnianza kuongea Kingoso siku hizi, naacha mambo ya Kiswahili. Sheng. Tutaona next year. Na explain tu my concept pole pole. Na kwa do maybe one video a week ya kuambia wasee vitu kadhaa kadhaa. Kwa tu nitaje sita kama Maisha States English ama tu maisha hata sijui jina gani. Ama nianze kupost kwa ile alha, sipendi kwa hiyo, si hiyo. Maybe hiyo ingine hiyo. Na change jina kidogo. Mujitanga ilikuwa jitanga Hourly Pay. Siku hizi mjitanga Al Haul Incorporated. Nabadilisha tu jina niendelee hivyo pole pole. Kuna ku open channel nyingine mpya bana. Hapa kuna job moja ya cold storage karibu ni do. Au kunipatia job wali qualify. Nilibeba hiyo nini vibaya. Unajua unafaa uinue hivi juu na you're supposed to lift weight na thighs na knees. Si na mgongo. Si qualify, sikupewa job. Ilikuwa one of the best jobs ikikuja by the way. Kwa sababu ni $18 an hour kia nani. Lakini unafanya kazi kwa fridge, kwa warehouse. Uzuri ya warehouse unatembea sana. Yaani utakuwa physically fit. You're moving all the time. Unasikia ubao, unadishi poa. Trucking nini disadvantage ya trucking ni kukaa sana. Especially side arm. Tunakaa sana. Nini kwa nalialia hivyo? Ni mvua inanyesha ama nini? Enda mse wa Ford bana, enda. Oh, ni wind na blow. Naishi huku chini chukua hizo maburungo alafu nimalizane naye. Oh. Na yon bado sikia usingizi inanilemea kia nani. Kwa hiyo ya business Chris is just another inconvenience day. Inakaa ikienda. So mazee, new year make resolution. Poa kabisa. Kama una do sema utakuwa na do. Andika kama 10 goals utakuwa achieve. Alafu pick kwa hiyo 10 pick 3. Patia moja first priority, musema 60%, hiyo ingine ipatie kama 30%, alafu ya mwisho 10%. Alafu ipursue ile ya kwanza relentlessly mpaka ipate. Kwa sababu ni mapassport na list kadhaa. Nimeanza ku break hiyo list karibu kuisha by the way. Nimei drop drop kidogo. I think kuna wase wanne wamebaki kitu kaa hiyo. Alafu ndio wale wengine wa mpya waingie. But then mpatiana hiyo do ni ile do ya YouTube, ile AdSense. So si ati ni kido nikilipwa. Watu mkiona maview alafu nilipwe lazima ikuwe over $100. Hii ni passport ya watu wawili hivi. So kama nimesema nakupatia passport usiniharakishe sana. Be patient. Ta come through tu baadaye. Kuna wind na blow. Kuna warm up for a few days. Itakuwa above zero. Lakini January ndio one of the coldest days hizi nini. January ni very cold by the way, very cold. Hapo takuwa tu minus something for maybe hata weeks, you never know. Bro anajuanga hiyo trick, amehepa ni aje.
Toka mbio. Najichuja before anything happen. So nda exit hapa hivi niingie bypass inaitwa 494. Iko hii laini hapa hivi. Hii gari iko very fuel efficient, by the way. Mtaka review ndo afanye review kama mnataka. Haina big deal, ni hapa mbele kuna viti mbili, dashboard, nyuma ni cargo tu. Hakuna kitu yani, but if you want niambie kama nataka review ile step by step. Mahali mafuta inawekwa kila kitu naweza tembea. Though kuna wacha ngoja nini weather ikuwe warm kidogo. Sasa ni baridi sana. Siendi huko nje kwa freeze maboringa. Na freeze maboringa. Sasa naanza kupost video more pia, by the way. Kuna video mu make alafu naenda up sizipost. Alafu nashinda ni delete ama nifanye nini. But nazi keep tu, by the way. Inaweza kuwa need siku moja niache kudo video nizipost tena. Buy SD card mingi sana, but since napatia bro, wacha tu nizibuy nikuwe nazo. Vitu zina move move hapa nyuma. So naingia mahali inaitwa Richfield, iko north hapa chini ni Bloomington. Acha nikae tu hapa kwanza. Hii baridi muski ni buy tu kahawa moto tu yani, alafu ni chome chome mwili nipatie joto. But yet again ni poa kuibuy home, kutenza home. Inakuwa cheaper. Bado mnaniona? Ah, bado naonekana. Hii ni poa. Najaribu something new leo. Nimeweka kamera hapa mbele alafu ingine pale alafu kuna DJI Osmo 3 kwa hapa nyuma. Hii video naipost immediately. Though kuna zingine zitakam baadaye lakini itakuwa immediately. Junior kwa wish ya Merry Christmas. Kae na familia, mkule happy, mreset, mrelax, mlale. Alafu Januari mkuja na New Year resolutions. This kwa stress sana, by the way. More try to keep your stress away. Ni depressing, by the way. Kama sasa ni 4:03 na giza na karibu giza ingie. I'll keep poa lakini what do you do? What do you do? No. There's nothing you can do. Una power through. Kuna traffic huku bado. Kuna project moja inaendelea hapa hivi ya kujenga barabara. Inaishia for 3 years. Imekuwa imeenda for a year and a half sahi. So bado 2 more years. Kuna hizi masigns za yellow yellow ziko hapa hivi all over the place. Ndio hizo basi. Kuna Richfield. Oh, from Best Buy to Best Buy. Hope hakuna traffic, please. Sitaki traffic sahi. Niko 169, 100, nakaribia tu hapa. Kate heat kiasi. GoPro ni kamera poa sana kuvlog naye, by the way. Juu kuna ile digital stabilization. Au worry juu ya stabilization. Kama nikitumia zile masoni zangu, lazima ikuwe juu ya gimbal, itakuwa poa. Kama hakuna gimbal itakuwa very shaky. Ama lazima utumie zile another software kuifanya hivyo. Itakuwa more process inakuwa more tiresome. Lakini kuwa na simplicity inakuwa poa. Nini hiyo tena? Night before Christmas. Leo ni Christmas Eve, by the way. Christmas Eve. So then nimesha date video itabidi ni post kesho ya kudrive tu around. Ama kichelewa mtajua ilikuwa Christmas Eve. Nikilala nikisahau ni post the day after tomorrow. Mkiona Friday sasa. Leo ni Tuesday. Niko home. Hii niko hivyo kama niko na tuna time, unajua ni ile kuna ma responsibility kama mimi uko na watoi kitu kama hiyo. So naweza make video leo but nienda kuipost ifike home. Mtoi mmoja labda ni mgonjwa, wamepona sasa hiyo kwa wagonjwa. Unapata mtoi mmoja ni mgonjwa, lazima umshughulikie. Mwingine labda ataka hii, mwingine homework. Unakaa chini, bedtime imefika, bedtime story, unasema ah, pia mimi naenda job kesho, unaingia unalala. Video imechelewa one day, kidogo kidogo 2 days, kidogo ah, unasema hata ni weekend. Weekend kuna activity. Ah, sasa. Alafu sometimes unaweza make video kaa hii ume edit alafu haijapata views. So it's like you're making videos for free. But musema hii ndio kama hobby yangu, ni hobby ku make video. I learn new things. Every time na edit kuna ile na communicate na watch video na watch tena.
I'm teaching myself how to edit meticulously, step by step, every second by second. Video hii mnaona nimeiona kama 4 times, by the way. Kama kuna moja mshaiona hiyo ya snow. Ya snow nime edit, sound ilikuwa too loud, nikai slow down, nikaongeza mziki, nikaongeza, yani nime edit kaa 3-4 times. Ile final pro hata sikuwa nimetosheka, sababu tu acha tu niwache iende juu nikiendelea hivi ita end up sijaipost bado. Juu na overcorrect sasa mpaka na lose ile edge ile ya natural. Nilikuwa try kwenda ku clean snow, it was supposed to be a really quick thing. Juu hiyo machine mpya iko na haraka haraka, yani ukiwasha inaenda hivi unarudi, unaenda unarudi, inamaliza kila kitu haraka haraka. Juu temperature ilikuwa bado above zero. Kungoja ifike usiku, snow inakuwa ice. So itakuwa hard kui clean. Itabidi nilipe mtu akamna ile truck. Kama last year nilichukua truck ya best yangu akam clean driveway. Nikimeshikana mbaya. So ni poa ku clean immediately, ndio kikifreeze up hauna hiyo snow kwa grao, ume clean already. Acha niingie line ya mwisho hapa ndio ikuwe easy ku exit. Kuwasha snow hivi kumbe ilikuwa na mafuta. Najua story ilikuwa gani? Ilikuwa na mafuta ya 2 years ago, siku drain mafuta. Nikaa kulikuwa hiyo nilipark nikasahau, unaona? Park and forget, haki ya nani? Sikabidi nikununua ile fuel ile inaitwa recreational fuel. Unajua by the way fuel ina expire, sikuwa najua hivyo. Fuel hiyo expire, hii ya kawaida mafuta ina expire within 60 days. 30 to 60 days. Juu ni ma chemicals wameweka. So kibuy ile ya recreational ina last longer at least 1 year. So ilibidi nikabuy hiyo ya recreational. Ndio ikawaka sasa. Imagine yani. Imagine. So nda exit hapa hivi, hapa ni good exit. Ama vipi? Hapa ni poa. Kuna construction mingi saa hii. Target. Chick-fil-A. Huntington Bank. Hii bank iliuzwa. Ilikuwa nimesahau jina. Ilikuwa kuna jina fulani before. Imeingia poa. But hii visibility yangu ni very poor kwa hii truck. Juu sina window hapa hivi. So mu rely on uzuri ya hii truck ina hiyo proximity, nakwambia mahali huko. Ile line assist, kuna proximity. That's only by truck iko fully loaded. Kuna vitu yani zile ma driver features za kusaidia kuturn. Mbona kama sasa kuna hiyo inanishow kama kuna gari hapa nyuma naiona. Ina blink blink. Saidia sana hiyo story by the way. Hapa ndio Best Buy headquarters by the way. Hizi building unaziona hapa hivi nne. Hii ni Best Buy headquarters. Basi ingilia hapa. Hii ni corporate headquarters. Ingilia hapa hivi. Nitoke nyuma. Kuna hizi song mpya mazee. Musikizanga R&B kama na drive by the way. Ile tu ni ngoma ile iko tu smooth. So kuna ngoma fulani mpya mpya za this year kwa niko na playlist yangu ya Apple. R&B ndio Mungu anasikiza kama na drive. It depends. After some time nasikia nimechoka naye naenda kwa maybe, but ni R&B. Deep down ni R&B. Mimi msee wa rhythm and blues. Kama na drive, hiyo ndio my driving music. So mdogo mdogo tuna drive kama na inanisaidia ku cool down, calm ile ina bring ile atmosphere. Of course huwezi DJ ngoma ya R&B utalala. No, ni boring sana. Nishai try by the way, utalala. Ni poa kuisikiza. So hiyo ndio my driving music. Ah, nimepotea ama? Ah, nimepotea usikie. See neighborhood, the next one. Ningeendaje sasa? Naenda tu bado anyway. Hapa sijapotea, natokea nyuma. Hope sijaingia kwa neighbor, sijaangalia map. Map iko wapi? Hapa. Am I lost? A little bit. Ah, ni hapa hivi. Naingilia tu nyuma. That's what I'm gonna do. Naingilia nyuma. Headquarters ya Best Buy ni hapa, one of these buildings kuna headquarters hapa hivyo. Alafu hapa ndio store ile, the closest store. Warehouse yao najua mahali iko, nishai deliver huko ma TV siku moja. Sasa hapa do not enter, do not enter. Dungi job hapa hivi. Hii ni tunnel ya basi by the way, basi. Buses exempt. So Dick's Sporting Goods. Naitwa hivyo. Mimi naingia kuchukua SD cards za bro extra.
Nakaa ngapi already? Nilichukua tatu, nikachukua mbili, so 1 2 3 5 6 7 8 9 SD cards. Ziko so cheap, yani price ya moja ni kama half price. So for hizo 9 nimepay for 5 basically, price ya 5. Nimepotea ama nini? Askini kama nimepotea. Nimeenda the wrong turn. Siwezi chomoka hiyo side ingine. Tumepotea wase, we are lost. I connect, tumepotea. Kafikiri na connect na hii side ingine. Tunaenda tu hapa hivi kwa hii fence, back behind this fence. Lakini ziko connected. So what am I gonna do? Nazunguka, nirudi huko juu. This is terrible. Napoteaje place kama hapa bana? Kuna road hapa lakini ni road ya nini? Tuipata tu, si mbaya. Ni hiyo next, hiyo barabara next. Nijue kana kaa tricky. Before bridge. Kama ndapost hii video, sometimes hata sitai post na iangalia niseme, ah, hii video si ya kuposti, imeharibika. Pia una giza inaingia already. Ndio story ya winter. At least after winter imeingia, after December, so race towards winter mpaka, oh, ni hapa ama, ah, nimeenda mbali sana. Right now we are racing to winter, na racing towards winter mpaka Krisi ile 20 nini ile unaingia nini, unaingia itwaje, December 20th. Hapo ndio winter inaanza officially. Once tume race towards winter, tushaingia winter hivi, so tunaanza ku gain. So we just losing time. You're losing, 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 alafu tunaanza ku gain. So tukilose mu nyamaza, siongei kitu. Tukianza ku gain itakuwa sasa ndio unapata bala itakuwa tulose mpaka 4 hivi kuna giza. Alafu ikuwe 5, 6 tuko summer tena. So cheat code yangu, kama ningekuwa able ku interrupt everything alafu nikimbie Kenya, ingekuwa poa sana hivyo. By the way, I interrupt everything, nasema tu, ah, watu hiyo wako chuo, nakimbia Kenya pia mimi nakuwa samabani, naenda pale ya center na book Airbnb for one month, nalala tu, nikiamka nashuka chini, natembea, najipikia, narudi hivyo tu. That was my dream, by the way. Kuja hapa mdogo mdogo nina mtoi already, responsibility. Mwana kutojipanga. Siku mmejipanga, by the way, niko tu naishi tu freestyle. Tuingie. Naweza turn na right, naweza turn na red. Nipoteaje hivyo bana? The other building, the other side. Kuna overpass hapa hivi navuka highway major. Na apartment hapa na kamkuzi baadaye. Msema hivyo kila saa. You have to, by the way, you have to live like you're already a millionaire. Unaishi hivyo. Just get used to it. Get used to the idea. Jiambie tu I'm a millionaire. Hivyo tu. Alafu ishi like you're a millionaire. Ndio ukikuwa na hiyo million usikuwe surprised, ushazoea already. Live like you're a millionaire. Ndio hii hapa hivi sasa. Best Buy, Best Buy hapa hivi. Hii ndio shughuli ya leo. Nachukua tu my SD card alafu natembea. I don't need them but ni cheap sana. Kesi baadaye ama vipi? Ni tempting, ni poa kuwa na backup. Ama some of you akitaka ndamtumia. So hapa ndio deliveries hapa nyuma. Unaona hapa ndio deliveries. Ma trucks na back hapa na ma TV. Oh, ni Koch ndio itakuwa Koch, Koch, but na pronounce Koch. Koch Brothers. Ndio wana deliver hizo stories za nini za Best Buy. Hao ndio best yangu hiyo accountant kwa hiyo kampuni, by the way. So ndio Eddie Cheng, Eddie Cheng. Hii ni business hapo. Bloomington or Burlington. Shop at Lindell. So sawa ndio hapa. Juu na van na park mbali kabisa. So mtaona tu mahali na park mbali kabisa. Hii turn kuna vile nisumbua ni aje. Acha ni turn vizuri. Last time nilipanda pavement. Nimeilenga leo. Hii ni poa kabisa. So napark huko nyuma kabisa juu mimi ni van. Sasa na cross wengi last minute.
Nimeingia Best Buy, Best Buy hii ingine. Mashindana hapa. Naweza ingia hapa niende kama nimeback hapo kwa nyuma kabisa nisiblock mtu. So wanatoka ni aje? Si uende tu, enda tu mazee, enda enda tu. Acha kuogopa. Na hii ndio van life. Van ni mrefu sana, so unapaka mbali kabisa na crowd. Kuna hiyo spot it's a little bit longer than gari ya kawaida. So kila mudu mui park mahali au some park gari zao. Kama hapa hivi. There's a backup hapa kama hiyo truck yao. Iko poa hivyo. Hii van ina beep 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 beep. Ni poa though. Nasaidia. Alafu na kamera pia. I'm cheating. Backup camera. Sasa hii yangu ni mpya kuliko ya huyu msee. Poa poa sema mazee. Naingia hapa ndani chukue SD card. Kama tutaongea tena, kuwa na very merry Christmas. Alafu after that next week kuwa na happy new year. Make resolutions. Kuwa healthy. Usikule happy sana, unaona? Kula na heshima. Uhai ni muhimu kuliko anything else. Usikunywe like there's no tomorrow. Just have moderation. Tutaonana tena basi next time. Hii ni video ya leo, kuna video mob na come before. Tutaonana baadaye basi. Wazi wazi. Hata kamera moja imezimika already before tumalize. Poa poa basi. Deuces. See you in the next one. I'm out.